7 unaenda utasoma. Lakini nataka nikwambie kwamba hapa yuko mmoja alikuwa anaitwa Akida ambaye alikuwa na mfanyakazi wake.
I want to tell you this one person who had his servant.
Akida alipomwona Yesu
This man, when he saw Jesus,
baada ya kusikia kuwa yuko around,
after he heard that the Jesus was around,
Akida akasema nendeni, akawatuma watu wake, nendeni mkamtafute Yesu muambie yuko mtu ambaye atanisaidia kumponya huyu kijana wangu.
he sent his men to go to Jesus and tell him to heal his boy.
Na huyu akida alipowatuma wale watu walienda, na walipoenda walirudi naye Kristo.
And when the people he sent, they come back with Jesus.
Na saa wanarudi naye kabla hajafika, Bible inasema au Biblia inasema katika mazingira nje ya nyumba yake.
And before Jesus reached, the Bible says, in the environment of his home, just speak one word,
Neno moja tu kijana wangu apone.
and my man will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu akawashuhudia watu wote akasema, hakika sijawahi kuona mtu mwenye imani wa namna hii.
And Jesus manifests to everybody that he has not seen such faith as that man.
Kwa kuna vitu Mungu anaviruhusu na anaviruhusu ili kusudi akupime tu wewe.
So there are things which God allows, but He's allowing so to measure you.
Ushindi wa imani yako,
You have to conquer your faith.
uhakika wako uko wapi?
Where is your assurance?
Mungu awabariki sana. Kitabu cha Mwanzo Afrika.
Watu ndani ya Afrika, watu ndani ya Marekani, watu kutoka bara la Asia,
People from America, people from Asia, raise your hand, raise your hand, raise your hand.
nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono yenu.
God is going to do a miracle.
Mungu anaenda kufanya
God is going to show something.
Mungu anaenda kufanya jambo.
Mungu anaenda kufanya jambo ndani yako.
God is going to do something inside you.
Apite ndani yenu.
Presence of God may be inside you.
Aliyekupungukiwa na jambo.